Katili wako huo siku moja utakugharimu. Watu wanapiga haya, mmefiwa, kwa hiyo kuna michango hapa. Michango mimi sina, wape pole. Ipo siku na wewe yatakutokea. Amen. Haleluya. Haleluya wana wa Mungu. Kwa hiyo tumesema moyo wa ushirikiano, lakini tukasema pia moyo wa msamaha. Soma Injili ya Mathayo 6:14, anasema na nyinyi mnaposamehe na Baba yenu wa mbinguni atafanyaje? Atawasamehe ninyi. Yaani kuna watu wao wakikosea ni rahisi kwamba msamehe, nisamehe, mkosee yeye sasa. Utasikia mimi na wewe basi. Sikusamehi mpaka kuzimu. Hapo umenyosha lugha. Kwa sababu ungesema sikusamehi mpaka mbinguni, tungesema wasiosamehe hawaendi. Lakini uliposema mpaka kuzimu, unakujua nyumbani kweli. Ni kweli mpaka kuzimu, kwa sababu wasiosamehe nyumbani kwao ni wapi? Yaani kama usamehi kuzimu, unasamehe mbinguni. Maana Biblia inasema iweni na nia ile ile iliyokuwemo ndani ya Kristo Yesu. Yesu alipotusamehe sisi. Wewe unashindaje kusamehe wenzako? Nilikwambia juzi, tukikupeleka maabara huko ndani una kinotibuku ulichoorodhesha makosa ya watu. Shangazi alilele wifi, alafu hakuna peji hata moja uliorodhesha we uliowakosea. Yaani wewe unaorodhesha wanaokukosea. Wewe unaowakosea, ni haki. Utakaa na hicho kinyongo mpaka lini? Kwa nini ukae na vinyongo? Shangazi alinikosea. Wengine miaka. Kuna watu wanakumbuka na makosa ya shule. Mwalimu aliingia darasani akasema nani anapiga kelele? Huyu alinitaja. Shuleni anakukuta mahali na wewe ni boss, unasema nikupe wewe. Hukujua, nikukumbushe. Ha? Mambo ya mwaka 70 na kitu na mnyima mtu kazi. Mambo ya mwaka 80 shuleni ndio umevuka nayo. Kuna watu mpaka wamewakataa wanaume. Anamtafuta anasema wewe umesahau siku ile uliniibia daftari wewe. Mambo ya shule ndio unataka kukosa mume. Yaani umemaliza na kinyongo, unaishi nacho, unachukia watu na mambo ya zamani. Hufuti. Ungekuwa na kumbukumbu pia za kukumbuka mema, tungekushukuru. Unakumbuka mambo ya zamani mlipokuwa mnachunga ng'ombe. Wangapi wamewahi kuchunga ng'ombe? Mwahi kuchunga ng'ombe? Automatically ulikuwa mwizi. Tuseme ukweli. Kuna mtu amewahi kuchunga ng'ombe bila kuiba? Yule ambaye amewahi kuchunga ng'ombe bila kuiba, punga mkono. Unaona? Yaani hawa ndio wewezi waliokubuhu. Mpaka wamefika mahali hata vile vya watu waliviona vya kwao. Yaani kiasi kwamba hata hivi nimesema hapa wanashangaa, wanasema mimi nilikuwa mwizi mimi. Lakini tungemrudishia mkanda aone alivyochuma maembe ya watu, aone alivyovunja miwa ya watu, alione alivyochimba viazi vya watu, aone alivyo, angesema mchungaji, yani mimi niliiba fuso. Niliiba fuso vitu nilivyoiba. Paka wanasema hawajawahi kuiba kwa sababu walihalalisha uwizi. Wenye kiusa wanasema kalikuwa kakulilo, yani sehemu ya kukulia. Niulize sasa safari ya pili, wangapi wamechunga ng'ombe bila kuiba? Mikono hamna. Haleluya! Yaani mchungaji wote wa ng'ombe lazima uwe mwizi tu. Kwa sababu wakati mwingine mnaondoka na ng'ombe hamjala, viporo havikubaki, unaenda na njaa. Hamna, hakuna kwamba kuna short call, kwamba kuna short si nini, hamna. Mvua yenu jua lenu.
Alafu wewe unakuja kulima viazi karibu na tunakochunga. Hiyo halali yetu. Unapanda miwa karibu na tunakochunga. Tusamehe kwa kweli. Unapanda sijui manini yale ya Kiusa sema mafiulisi sijui manini yale tutayashughulikia. Sijui maembe yameiva namna hii yanatuita. Tunaitika. Wachunga ng'ombe tunaitika. Kwa hiyo kuna watu wanakumbuka mpaka mambo ya wakati ule wanachunga ng'ombe, amemwekea mwenzake moyoni. Msamaha. Kuna babu mmoja alikuwa anawaambia wajukuu zake, anasema bibi yenu huyu aliwahi kunisaliti. Wanamwambia babu, alikusaliti sana. Anasema wakati wa ukiumba. Watoto wanamuuliza, wajukuu wanasema bibi, eti ulimsaliti babu? Anasema
Babu yenu huyo ana matatizo. Alinikuta siku moja nasalimiana na kijana, alikuwa amefaulu ameenda sekondari, mimi sikwenda. Amerudi sikizo sasa ndo namsalimia habari za shule, ndo akanikuta hapo.
Sasa wewe kwa nini ulisimama naye usiku? Sasa fikiria, amemkuta usiku anasalimiana na mtu, kafanya conclusion mpaka anazeeka, anakumbuka yale. Ha? Yaani kuna watu hapa, muko hapa, kuna mambo mke wako alikufanyia wakati mnaoana, wakati wa uchumba, wakati wa mtoto wa kwanza. Leo mna wajukuu mpaka unakumbuka. Leo mnakaribia kuzeeka, bado tunasema mwanaume huyu. Yaani huna mfuto? Huwezi kufuta, wewe ni kalamu ya aina gani wewe? Huwezi kufuta, huna usahihi. Huwezi kufanya masahihisho kama mwenzako ile kosa haya nifute kabisa, nianze ukurasa mpya. Unakumbuka mpaka leo. Wifi aliwahi kunifanyia hivi. Bora kitenge nichome moto kuliko kumpa wifi. Bora si nini kuliko kumpa hivi. Na bahati mbaya sana duniani kuna wanandugu wa aina mbili. Ukiishi nao vizuri una neema. Wa kwanza wifi, wa pili shangazi. Ndio maana ukitaka kitoto chako kikue kiwe ngangali, kipeleke kwa shangazi. Kwa sababu shangazi anajua huyu mtoto wa kaka. Kikikosea na kifinya na kipiga na shangazi siku zote anakuwa katili. Kwa sababu gani? Anajua huyu mtoto wana wa kaka. Lakini ukitaka mtoto wako akuwa awe zezeta, akakulia si kwa dada yako huko, si kwa mjomba. Kwa hiyo kuishi na wifi ni kibarua. Ndio maana hata wifi ambaye ndoa yake imemshinda anataka ya kaka yake iwe nzuri. Ndio kitu cha ajabu sana. Yaani akifika kwa kaka yake aone mambo yako sawa. Anasema kaka, unaishije na wifi? Anakusumbua? Yaani yeye ya kwake inaunganishwa na sorotepu za barozi, mjumbe. Ya kwake ina shida, lakini anajali kaka yake aishi vizuri. Wangapi wana kaka zao? Wameoa? Kwa hiyo wewe ndio wifi. Unaishije na wifi yako? Yaani kuna wifi wengine akikutembelea inabidi uingie kwenye maombi. Umwache sebuleni uingie chumbani, baba, jaribu limekuja. Baba nipiganie, nishindie baba. Umeliona mwenyewe jaribu hili limesimama mbele yangu, liko hapo sebuleni, liende salama.
Kwa sababu yana kikaa pale ni majanga.
Sasa ndio aliwahi kukosa siku moja, ndio basi mpaka leo una kinyongo moyoni. Ndio maana tumekwambia muombe Mungu akupe moyo wa nini? Wa msamaha. Hata wale waliokukosea sana, walikula ada ya baba yako ambayo walikuachia, waliuza sijui mashamba, waliuza, lakini wamefika mahali sasa wamefilisika. Wewe waliyekunyanyasa una maisha mazuri. Mimi nataka nikwambie, walipe mema. Walipe mema, wapelekee manyumba, wapelekee mabati, wapelekee redio, wapelekee vitu mbalimbali. Mwambie Hapa mimi na VTV vingi, nikaona hiki KTV unaangalia na wewe Magufuli anapotumbua watu. Nimekuletea ka generator ka mara moja moja mnaweka na nyie mnaangalia TV. Nimewaletea hiki, nimeamua kuwafungia sola hii inayotumia nani, angalau na nyie mna nani. Watende mema. Usiwe mwenye kisasi. Usiseme yani mimi nikimuona yule mpaka nywele zinasisimuka. Una mapepo basi. Kwani nywele zisisimuke? Nikimuona yule, kwa kweli mpaka nasikia kichefuchefu. Una mimba ya dhambi. Hauwezekani ukawa na kichefuchefu hivi hivi. Una mimba ya dhambi. Amen. Mwana wa Mungu, sifa ya kuitwa mwana wa Mungu, yani pana gharama. Kuna vitu vitakukosti. Kuna vitu nafsi yako itakataa, lakini inabidi uilazimishe, uiambie kama tumeamua kwenda mbinguni, hiki no. Amen. Sasa wewe una kinyongo mpaka ukisikia mume wako anampa kitenge, anasema hivi vitenge tumpelekee mama mkwe. Nani mama? Unachukia. Yaani hutaki mume wako apeleke vitenge kwa mama yake. Hutaki mume wako atume hela kwa mama yake. Mdomo uko hapa. Halafu huyu unamuita sweet honey. Sasa unafikiri kuna asali inatengenezwa kirahisi? Kamuulize nyuki mpaka ameitengeneza asali, matirio aliyotumia. Akikusimulia nyuki matirio aliyotumia, utaachana na asali. Lakini alienda kusikotakiwa ili we upate asali, unajilamba. Unajilamba wakati asali ilikotolewa. Au niseme utaenda kumwaga na ulio yake nyumbani. Lakini nyuki alikubali kupita kwenye yale maeneo ili we ujilambe. Huyo mumeo unamuita honey, sweetie, nini? Muulize mama yake alikompata. Muulize mama yake alivyokomaa naye. Yawezekana hilo ni mume lako, si unaliona leo litanashati. Wakati wa utoto limehalisha hilo. Mama amepambana nalo. Anafua naandika, anafua naandika, mara mgongoni, mara wapi. Analala wakati mwingine anaamuka tapatapa, anaamuka yuko vibaya. Lakini mpaka ndo limepatikana hilo, unasema ni handsome langu. Unasema sweet wangu. Mungu amenipa li mwanaume limeenda hewani. Lilienda hivi hivi. Kuna mama amekomaa nalo. Kuna mama ameshughulika nalo. Kuna mama amelifanya liko hivyo lilivyo. Ndio maana mpaka leo unasema Mungu amenipa mume. Kwa hiyo tambua yule nyuki aliyekutengenezea huyo namuita honey. Unamuita sweet. Nataka nikwambie alikomaa naye. Wakati mwingine huwa unauliza mume wangu, muda umepita, umetuma hela kwa mama? Barikiwe sana mama. Barikiwe. Kama una wakwe wakukumbuke. Haleluya. Saa nyingine huwa unauliza, mbona wanakuja wa mama peke yao? Saa nyingine huwa unauliza, mume wangu, muda umepita, sijakuona kama umemtumia mama hela. Sijakuona tukileta nguo za mama. Sijaona ukifanya vitu kwa mama. Huyo ndio amekufanya mimi nikupate. Alafu ngoja nikwambie siri. Unajua kinachotokea ni nini? Unapomhudumia mama mkwe unapanda. Utakuja na wewe kuvuna kwa watoto wako. Na wewe watakukumbuka. Kuna wengine hapa mna watoto. Unasema katoto kabaili. Hapana, unavuna matunda ya ubaili wako ulioufanya kwa mama mkwe. Simewahi kuona watu mnajifungua kwa tabu. Ukienda tundu matoa macho kama panya aliyebanwa na mlango. Mungu anaamua uone uchungu ulivyo, ndivyo na mama yako naye alivyopata tabu. Sasa kama umkumbuki uanzie pale. Mnanisikia wa mama? Nyie mlioolewa nyie. Unamkumbuka mama mkwe? Mara ya mwisho kumtumia vitenge wa lini? Sio tu unamletea migauni ambayo wewe imekushinda. Ndio unamkusanyia mama mkwe amekuwa dampo.
Wewe mnene, yeye mwembamba, au yeye mnene, wewe mwembamba, wewe mfupi, yeye mrefu. Hasa namletea hiyo migauni akivaa anaonekana kama mdoli. Peleka tunguo twa maana. Haleluya. Saa nyingine mwambia mama tunakutumia nauli uje.
Kuna nini wanangu?
Njoo. Kakifika unakapeleka kali yako. Unakashika mkono kama vile kambuzi unakapeleka kuchinja. Maana kanaogopa magari, kana twende huku. Unakavusha, naingia kwenye duka. Mama, gauni gani hapo? Hey, nayajua mimi. Nayajua. Chagua. Unamchagulia kasaizi kake na nini, akirudi nyumbani kijiji kizima wanajua. Nilikuwa kwa mwanangu. Kuzaa raha. Mwanangu alichagua mwanamke wa kweli. Sasa wakati mwingine unasema kwa kweli mama mkwe hanipendi, ananipiga vita. Hapana, wakati mwingine ni ubaili. Umekuwa kabaili, umesahau na mume wako alitoka wapi. Mama mmoja alipoona mume wake amempa kitu mama yake, akasema katoka na tusi ambalo hata alisameheki. Akasema kwa hiyo sasa una mitara siku hizi. Na mitara? Unamaanisha nini? Si wanawake tuko wengi. Na nani? Yaani mama yangu unamfananisha kama mke. Kumhudumia mama yangu. Wewe unajua miezi niliyokaa kwenye tumbo lako. Unajua nilivyopiga Pepsi na vichwa na nini alikuwa halali. Unajua nilivyokuwa na munyonya mpaka na nini inakuwa kama chapati. Unajua ulikuwepo. Huyu mama amepata tabu mno. Kumtunza mama ni wajibu. Amen. Sasa wakati mwingine wa mama tusaidieni. Sisi wanaume tuna akili zetu za ajabu, Mungu anazijua. Ukishaoa unahama nyumbani kabisa. Unahamia kwa wako. Hao ndio wakipiga simu. Mama, shikamoo. Kuna shida yoyote? Wakipiga wa nyumbani, takuwa hela tu hawa. Takuwa hela tu. Sisi wenyewe huku vyuma vimekaza. Wewe wasikilize kwanza. Wamekwambia wanaomba hela. Kosa nyingine mwenyewe mwe msaada wetu kwamba hey, shika adabu yako. Una wajibu namna gani wazazi wako? Mama kihitaji hiki, wewe uwe msaada wangu. Mimi nikihamia kwako na wewe hamia kwangu sasa. Ili kule waseme tumepata na huku waseme tumepata. Haleluya. Hebu mwangalie mama uliyekaa naye. Dalili zinakuonyeshaje? Kwa kumwangalia tu sura, anakumbuka wakwe zake kweli au anakazana tu honey, sweetie, my carpet, my jojo. Ndio maana kuna watu hawapendagi mafundisho yangu. Unajua kwa nini? Wanasema huyu bwana
Anafukunua vitu vidogo vidogo,
vitu ambavyo wengine hata hawasemi. Mimi nimekwambia mambo makubwa yote na waachia wahubiri wakubwa. Makubwa yote na waachia kina kaka zangu Makasege ndo waseme lango, mzaliwa wa kwanza, ndoto, ukiota nyoka uone nini. Mimi nataka nitafute nyoka mtu. Mimi natafuta wale ambao wanaleta shida. Kwa ukitaka mambo ya ndani ya kiroho sana, Tanganyika Packers. Lakini ukitaka mambo madogo madogo ambayo watu wanayasahau, tafuta Mungu mwalimu.
Nafukunua.
Kuna tu vitu ambacho hata vifungu kwenye Biblia havipo. Kama sasa hiyo umesoma wapi? Vya kwangu havisomeki. Yaani nasema yale madogo madogo ambayo watu wameyasahau, hata hawana mpango wa kuyahubiri. Ndio nasema hayo, na ndio maana hata Biblia imesema nikamatieni vimbweha vidogo vidogo vinavyoharibu nini? Mizabibu. Kwa kuna tu vitu tudogo tudogo ambacho watu wamejisahau. Ndio maana watu hawapendagi mafundisho yangu na mahubiri.
Wanataka zile, maana nyie Dar es Salaam mnataka ile modern gospel. Tunaita modern gospel. Yaani ile pokea makontena kutoka China. Hapa. Pokea zina. Napokea. Sasa wewe upokee makontena, hujawahi kuuza hata machungwa. Hujawahi kuuza hata mapapai. Unataka makontena. Kuna wakati mwingine wanawapigisha gwaride mpaka nacheka. Wanasema unataka boda boda, washa. Nakuta wamesimama kabisa. Haya, piga kiki. Sasa ndugu yangu, biashara hufanyi. Huna shughuli ya kufanya. Unafikiri pikipiki itakuja yenyewe? Kununua gari, kujenga nyumba, kufanya vitu gani ni discipline yako ya kiroho. Uwe na discipline ya kazi. Barikiwe sana mtumishi wa Mungu. Discipline ya kazi. We kazi ufanyi, mikono iko hivi. Unasema nataka kutajirika. Huo utajiri wa mazingaombwe hatuutaki. Tunataka utajiri wenye mizizi. Utajiri wa kujituma. Ndio maana ukija hapa, mimi ninachokuombea, sikuombei mazingaombwe ya hela. Na kuombea Mungu abariki kazi ya mikono yako. Unapika mandazi yapate wateja, unasukuma chapati zipate walaji, umefungua kaduka kalete wateja, umefungua kanini, uwe na shughuli ya kufanya. Ndio maana siku hizi mnahangaika kwenye tukambi kambi, wakaniombee, wakaniombee, kazi ufanye. Unasoma shule, hujisomei. Mimi naenda tu kwa mtu ananiambia kaniombee nifaulu mtihani. Hivi hivi. Unakula elfu nzuri kabisa. Mungu hawezi kubariki watu wajinga wajinga namna hiyo. Jitume, fanya kazi. Ndio maana hata Yesu mwenyewe alishasema, Paulo alishasema akasema, nimesikia kuna ndugu huko kwenu wanakwenda bila utaratibu. Hawana shughuli zao wenyewe. Hawa ni wapendwa anaowasema hawa. Haleluya nyingi. Wanatembea nyumba za watu, wanategea masaa ya saa 6. Pendwa, nimekukumbuka sana. Hey, haleluya. Wewe umefuata msosi hapa. Kwa nini uje mama masaa ya ugali? Unanitembelea tu saa 2:30, unajua hawa wanakulaga saa 2:30. Hodi wapendwa, wewe. Wapendwa kwenye msosi. Akasema hao muwakemee na muambie asiyefanya kazi na asile. Hajasema asiyefanya kazi munyime. Amesema asile. Sasa unasema mchungaji, sasa tusipomnyima atakosaje kula? Maana ya Paulo ni kwamba chakula kikiwekwa mezani, mlaji ajihoji. Mlaji afanyeje? Ajihoji. Mbele kuna ugali, kuna wali, kuna nini? Na kiendea kwa kazi gani niliyoifanya? Maana yake akiona hajafanya kazi, awaambie tu I'm sorry, excuse me. We karibu tule. Hey. Kwa sababu wenzako watakula chakula, wewe utakula dhambi. Sasa wako watu kazi hawataki. Anataka miujiza tu ili itokee. Ndugu, mana ziliishia jangwani. Sasa hivi lazima ukomae, ujitume. Na kuna somo moja nitakazia kidogo kesho wakati naweka simenti kwenye somo langu hili. Nawaambia hatukipewa kazi, fanya kwa uaminifu. Sio mtu anakuajiri umuuzie duka, unakaa pale WhatsApp. Wanakuuliza kitu gani kipo? Nafikiri hamna. Anakuja mteja, niko nauliza nani? Hamna. Unathamini WhatsApp badala ya duka la mtu. Anakulipa kwa mauzo hayo. Unaishi kwa mauzo na unajua kabisa mwenzako amepanga. Analipa sehemu hii, alafu wewe unakaa pale kwa hasara.
Wengine ndio ana uso wa mbuzi, utafikiri ndio mwenye duka. Kaa pale kama muuzaji mwenye sura ya tabasamu. Karibisha watu, wateja ni wafalme, kwa maana kama wateja wana watu nyuma nao. Fanya vitu pale kama duka lako. Mwisho na kufukuza, unasema siku hizi mimi sijui mizimu inanifuatilia. Wewe mwenyewe ni mzimu. Ni mzimu, ulikaa kwenye duka la mtu ameukemea. Amen. Jitume. Umepewa uze mahali hoteli, changamuka. Sio mtu anasema nataka soda, unajivuta. Unafika karibu na friji. Sasa amesema soda gani? Unarudi tena. Umesema soda gani? Nimesema Pepsi. Oh, Pepsi. Anafika pale, sio amesema nifungue. Kwa hiyo nifungue? Nifungulie. Oh. Sijui atahitaji na mlija. Nilete mlija au glasi? We, yani soda inachukua wiki. Au wamekupa, nilikuwa naongea mahali juzi hapo. Wengine hata unafanya kazi sawa, lakini huijali kazi yako. Umewahi kuona mtu anauza mandazi ye mwenyewe? Ui. Mpaka unajiuliza kama mwenyewe mchafu hivi, hii mandazi yako salama kweli? Hayana dengu haya kweli? Ijali kazi yako, si unauza mandazi, si nani kunawa mitongotongo, kigauni chenyewe utafikiri ulinyang'anya kwenye mdomo wa ng'ombe. Uko pale unasema mandazi, mandazi, pale na watoto wako. Uwe smart. Mpaka watu waseme huyu jamaa anafanyia pale nani hoteli ile ya kule nani. Uko smart mpaka tumandazi twako tunaonekana wote tumeenda shule. Mtu anaamua kujipangia yeye bei, anasema kwa hiyo haya ndio 300 300. Wakati unauza 200 200, naona haya sio kwa alivyo itakuwa 300. Wengine ndo amepanga duka halijulikani sukari kae wapi, sabuni wapi, mafuta ya taa wapi, kavichanganya changanya vyote hapo hapo. Kiduka kimekaa utafikiri sijui kuna vitu gani humo. Alafu naanza wateja wananikimbia. Tutakosaje kukimbia? Nilinunua sukari inanukia mafuta ya taa. Nitarudi hapo. Mwambie jirani yako uwe smart. Haleluya. Wana wa Mungu sio kwa wachafu wachafu, hapana. Ndio maana nawaambia siku zote, kama Mungu amekujalia vihela vinapita pita, piga pamba kama una akili nzuri. Yaani kama Mungu amekujalia, jenga nyumba mpaka watu waje kuomba vyumba. Waseme hii hoteli vyumba vipo, ni ya familia sio hoteli. Sio unakaa kwenye kijumba hakieleweki, huwezi kufagia majani mpaka hapo, nyoka na mijusi ndio nyumbani kwao, yani kinyumba kimekaa shagala. Mama mle ndani deki kwa mwezi mara moja, yani hey. Mchungaji niombee, mambo hayaendi. Hamna. Nitakachoombea ni kukemea pepo la uchafu. Nikisha kutoka mambo yatanyoka. Amen. Kwa hiyo jishughulishe. Uwe na kazi za kufanya. Na wengine mnachagua kazi wakati uliishia la saba. Mimi nataka nikwambie, anza na hapo chini, Mungu atakunyanyua juu. Kuna kijana mmoja alikuja, ndio naelekea tuguse kidogo hapo, muda umeenda. Kuna kijana mmoja alikuja akasema, mchungaji niombee, kwa kweli kazi hamna. Nikasema hamna. Kwa nini hamna? Hazipo. Akasema mbona ziko nyingi? Sasa hazipo mchungaji. Nikasema ni kwa ajili. Akasema uko tayari? Nikajua leo ni Jumapili. Kwa vyovyote vile alikuwa amenyosha nguo. Sikusema kama nabii, nilitumia akili tu ya kufikiri. Nikasema chini ya meza kuna nini? Nilijua tu huyu atakuwa amenyosha nguo, ameweka pasi chini. Nikasema chini ya meza kulikuwa nini? Akasema pasi. Nikasema sio pasi, ni mamilioni. Akasema milioni? Nikasema ndio, kuna mamilioni kwenye pasi mle.
Mchungaji, unamaanisha nini? Sasa ngoja nikuajiri. Nikasema ajira yangu ya kwanza, kanitengenezee bango la kimbao tu, uniandikie, kwa sababu kazi hiyo ni ya kwangu, uniandikie dobi wa kufua na kunyosha yuko hapa, nguo moja 500 kunyosha na kufua. Sasa kwa hiyo akasema yeye kaniandikie hilo, kanibandikie kwenye mlango hapo pale, maana nataka kufungua kampuni hapo kwako. Sasa kwa nikifanya hivyo, akasema wewe bandika tu, wakija fua, nyosha, wakilipa hela unaniletea, alafu mimi nitakuwa nakulipa. Akacheka, akasema nenda. Akaenda akaandika kweli, dobi wa kufua na kunyosha yuko hapa. Anapigilia msumari, akapita mama mmoja akasema, ha, kumbe nafua. Yaani mimi kuna minguo nyumbani na nani? Hai, nakuja sasa hivi. Kaleta nguo sijui za 5,000. Mwingine akasema, hey, hey. Siku ile ile moja akafua nguo za 30,000. Akasema mchungaji, maana ile ilikuwa Jumapili, sasa ile Jumatatu. Akasema mchungaji, Jumatatu leo asubuhi nilipopiga kile kibao wamekuja watu hapa na 30,000. Akasema zilete. Akasema ha, sasa naziletaje? Akasema kwa miguu. Uzilete, maana mimi ndo nimekuajiri. Akasema mchungaji, yani maji yangu mimi ndo niliweka hapo, sabuni yangu, nguvu yangu. Nikasema sawa, vyote vyako ila akili ya kwangu. Kwa hiyo niletee. Akacheka, akanyamaza. Kwa akaendelea. Unajua kilichotokea? Ndani ya miezi mitatu ana mashine ya kufua. Ndani ya miezi mingine ameongeza nyingine. Ndani ya miezi, yani tayari kisha tafuta mahali, kapanga hapo, kaweka hapo, kaweka, kaandika kabisa na Kiingereza ajui, katafuta watu hapo wakamwandikia dark cream sijui nini hapo, kila kitu. Yaani wamemwandikia hapo. Unajua kilichotokea? Ndani ya muda mfupi alianza kupata ulemavu wa kujitakia. Unaofahamu? Ulemavu wa kufanyaje? Wa kujitakia. Yaani mtu anaamua kupinda bila sababu. Ulemavu wa kujitakia. Alianza kuwa meneja na yeye anaajiri, na yeye anawaambia hiyo haijatakata, rudia hiyo, nyosha hapo, mweka maji kidogo. Kaajiri vijana 6. Anasema mchungaji, hawa vijana nawalipa 200,000 kila mwezi. Na yeye ameamua kuajiri. Hasa kama yeye anawalipa 200,000, yeye anapata ngapi? Siku nyingine nakuta napigiwa honi nyuma pi. Kumwangalia na shusha kiwa sawa. Mchungaji, mchungaji wangu. Ni wewe? Sasa, indinga ya kwangu. Huyu aliyesema hana kazi. Mwambie jirani yako, hicho kichwa sio cha kufugia nywele. Hicho kichwa lazima utumie kufikiri.